Kama mwenyekiti wa kamati kabambe ya mazingira, ni wajibu wetu kuwahamasisha Watanzania wote na kuhamasisha iwe kwa vitendo, na ndio maana tumeanza kuanza kupanda miti, mmeshuhudia, na tunataka watu wapande miti kwa wingi zaidi, tuweze kuhakikisha tunatunza mazingira yetu. Mazingira ndio uhai na mazingira haya ndio yatakayotuletea neema. Tumeona mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, hakuna kitakachotuweza kutukinga zaidi ya kutunza haya mazingira. Tunasema tuna uchumi wa viwanda, lakini katika uchumi wa viwanda tumekuja kupanda hii miti katika eneo la park ya industrial, na leo mmeshuhudia tumeweza kwanza kutembelea kuweza kuona jinsi gani wanavyoyatunza haya mazingira, na tunaamini wito wetu ni kuhakikisha tunakuza viwanda, lakini tunaendeleza kutunza mazingira kwa vizazi vijavyo. Lakini naamini mikakati iliyokuwepo, na tumefurahishwa sana na nyinyi mmeshuhudia jinsi gani plani ilivyowekwa, jinsi gani miti inavyoendelea kupandwa na jinsi gani miti iliyokuwepo inatunzwa. Tunakuja na mikakati ya kuanza viwanda vitaweza kufanyiwa mashindano, nani viwanda vinavyotunza mazingira, na watapewa tunzo maalum ambayo ya kuweza kuhakikisha wameweza kupata hizo tunzo zitakazotolewa na viongozi wa juu, ikiwa kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Mheshimiwa Makamu wa Rais au Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hizo tunzo zitaweza kuwa recognize na kuweza kuwapa recognition maalum ya kuwa hawa ni watu wadau muhimu, na sio tu kwenye viwanda, itakuwa kuna university, kwenye mikoa na sehemu zingine zote za kuweza kuleta faraja katika mazingira, jinsi gani tunavyoyatunza.
Mazingira huwezi ukayatenganisha na maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ameweka msingi madhubuti kabisa katika Qur'ani, akiwahimiza wanadamu kwa ujumla wao na Waislamu kwamba wala tufsidu fil ardhi, wala msifanye ufisadi katika ardhi. Kufanya ufisadi katika ardhi ni kuharibu vyanzo vya maji, ni kukatakata miti ovyo, ni kuhatarisha hali ya kimazingira katika maisha ya mwanadamu.